Naam, bwana Hamisa Mobetto ameandika tena ujumbe mwingine ambapo hapa ameandika kwamba nimekuja kuandika hapa Instagram kwa sababu sitaki siku moja ikitokea nikafikia kwenye hatua ya kushindwa kuhimili tena kutokana na msongo wa mawazo na maumivu ya moyo, watu wasije wakauliza kwamba imekuwaje. Kuna limiti ya kila kitu kwa kiwango cha maumivu ambacho mtu anaweza kuvumilia, na kuna mengi sana ambayo moyo wa binadamu unaweza kuyabeba. Ameandika hivyo Hamisa Mobetto baada ya kuona kwamba wanahabari au wadaku huko mitandaoni kama vile Maimartha pamoja na Juma Lokole wamekuwa wakimuandama na kumsema kila siku yeye na familia yake, jambo ambalo Hamisa amedai kwamba limekuwa likimuumiza na imemletea msongo wa mawazo. Kwa hivyo basi ameamua kufanya maamuzi ya kuwa-address kupitia ukurasa wake wa Instagram kuzungumza kwamba hivi ambavyo vinaendelea huko mitandaoni ni vitu ambavyo vinamkwaza. Lakini pia kuishia hapo, akaendelea kusema kwamba amesema kwamba nasema haya sio kwa ajili ya kutafuta huruma, nasema haya kwa sababu imefikia mahali ambapo nahitaji watu waelewe kwamba nyuma ya jina, followers na social media kuna binadamu mwenye hisia na moyo pamoja na familia. There is only so much a heart can take. Naomba tu kwamba kabla hamjafanya maisha ya mtu kuwa content au burudani, kumbukeni kwamba maneno yenu yanaweza kuacha majeraha ambayo hamuyaoni. Ameandika hivyo Hamisa Mobetto. So baada ya kuandika hivyo bwana, page mbalimbali of course imekuja kuripoti kuhusiana na hiyo situation, na hapa bwana ni kwamba kuna page hapa ameandika kwamba bwana, huu mwaka Hamisa Mobetto atampeleka mtu jela. Alafu hapa chini wakaja wakaandika kwamba bwana, mwanamitindo Hamisa Mobetto kwa mara ya kwanza kabisa ameongelea udhalilishaji unaofanywa na wanamitandao, akitaja page mbili kama vile Juma, akitaja page mbili ya Juma Lokole pamoja na Maimartha wa Jesse. Umeona bwana, unaambiwa kwamba bwana, kwa hiki ambacho kinaendelea Hamisa bwana ameshindwa kuvumilia na huenda akawafungulia mashtaka akamweka mtu ndani. Wadau mbalimbali hapa pia wamekuja kulizungumzia swala hili bwana huko mitandaoni kuhusiana na kile ambacho Hamisa amekizungumza na kile ambacho kinaendelea huko katika mitandao ya kijamii baada ya Hamisa kuonekana kwamba ameshindwa kuvumilia kwa hiki ambacho kimekuwa kikifanywa na Juma Lokole pamoja na Maimartha wa Jesse. Na mtazamaji bwana, baada ya mambo kuzidi kuwa mengi bwana huko mtandaoni bwana, jambo linazidi kuwa zito kwa upande wa Hamisa Mobetto. Amechukizwa na kile ambacho Juma Lokole pamoja na Maimartha wamekifanya bwana. Tumeona hapo katika ujumbe mmoja wapo ambao ameuposti Hamisa Mobetto, ametoa ilani kwa watu ambao wanafanya harassment and bullying huko mitandaoni. Ametoa taarifa moja kwa moja kwenda kwa mheshimiwa, kwa baadhi ya waheshimiwa kama vile ametoa taarifa, amewatagi TCRA, amemtagi Paul Makonda, amemtagi Mwana FA ambaye ni waziri wa burudani na michezo, sanaa na michezo, lakini pia vile vile amemtagi mpaka Gwajima, Mama Dorothy Gwajima pia amemtagi hapa Hamisa. Sasa hakuishia hapo, akaweka tena ujumbe mwingine, maana kwamba wambea wamemchefua kweli kweli Hamisa. Hapa tunamzungumzia Juma Lokole pamoja na Maimartha wa Jesse. Hapo bwana, katika ukurasa wa Instagram wa Hamisa hapa juu ameandika kwamba nikiwa kama mama wa watoto wawili, inanisikitisha sana kuona kwamba haipiti hata wiki bila mimi pamoja na familia yangu kuharasiwa na kubuliwa kwenye platforms za Maimartha na Juma Lokole. Sasa hapa bwana amenyoosha maelezo moja kwa moja, amemtagi Maimartha pamoja na Juma Lokole. Akaendelea kusema kwamba bila kujali kwamba mimi ni mwanamke ninayepambana kila siku kwa ajili ya familia yangu na watoto wangu, imefikia hatua hii bullying sasa imekuwa too much. Inaniumiza kuona watu wanachagua kufanya maisha na familia za watu wengine kama content na burudani bila kujali impact wanayoweza kuacha kwenye mioyo na akili ya mtu. Kwa kweli imefikia hatua na hofia well-being ya afya yangu ya akili, kwa sababu haya mambo yamekuwa yakijirudia mara kwa mara bila sababu ya msingi.
Umeona bwana eh? Na Nifa hapa tumeona amekuja amecomment kwamba wachukuliwe hatua. Umeona bwana. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba of course katika hii post pia vile vile Hamisa Mobetto ametag TCRA, amemtag Mwana FA, Baba Kegan pamoja na Gwajima. Kwa hiyo huu ni ujumbe mwingine tena wa Hamisa Mobetto kwenda kwa Juma Lokole na Maimartha, yani amewanyooshea moja kwa moja, wao ndo walengwa wakubwa katika hiki ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mazito, mambo yanazidi kuwa moto, na inavyoonyesha ni kwamba Hamisa bwana anaweza akawafungulia kesi hawa wakina Juma Lokole na Maimartha, kwa sababu amewatagi wao moja kwa moja directly kwa kile ambacho wamekifanya kwake. Maana kila siku amekuwa akizungumza, mara mama Hamisa sijui amemkumbatia Aziz Ki, mara anamtaka na nini na vitu vingine kama hivyo. Sasa hizo issue ni kwamba Hamisa zimemkera. Naam mtazamaji, bwana Juma Lokole, nadhani watu wengi sana watakuwa wanakumbuka kwamba siku ya jana Juma Lokole alitoa taarifa rasmi kwamba Hamisa Mobetto na Aziz Ki wameachana. Kulikuwa kuna skendo nyingi sana zimekuwa zikiwaandama hawa wawili, na tumeona hata Aziz Ki sasa hivi amerudi tena kucheza Dar es Salaam Young Africans, lakini Hamisa hajazungumza lolote kuhusiana na hilo. Kwa hiyo habari za ndani kabisa ambazo Juma Lokole alikuja akazisema, alidai kwamba bwana hawa wawili mahusiano kwisha, yani mapenzi kati ya Hamisa na Aziz tayari yameisha vunjika. Kwa hiyo mahusiano bwana yameisha kati yao. So hii ni taarifa ambayo kiukweli iliwashangaza watu wengi sana kuona kwamba imekuwaje tena Hamisa Mobetto na mpenzi wake Aziz Ki, moja kati ya kapo ambazo watu wengi sana walikuwa wanazipenda, walioana kwa ndoa moja ya fahari sana, alafu wanaona kwamba mara hii tena mambo yameshakuwa chembo ile, kila mtu ameshaamua kuachana na mwenzie, kwa mujibu wa Juma Lokole kile alichokizungumza.
Hapo kama ni watu wazima mtakuwa mshaelewa. Aziz Ki anataka kuoa tena. Mpo? Na mliokuwa mnauliza mbona Aziz Ki hajapongezwa na Hamisa kwenye swala la Yanga, Aziz Ki anataka kuoa mke mwingine. Inasemekana Azizi sasa hivi yupo mbio mbio kumuoa binti wa Kitanzania mwingine. Tuendelee.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa baada ya hizi taarifa kwenda viral ni kwamba Hamisa Mobetto bwana amekuja kutia neno kuhusiana na hii issue. Ni moja kati ya vitu ambavyo yeye vimemkwaza, vimemkera. Kwa hivyo basi ameamua azungumze jambo. So kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, Hamisa Mobetto bwana ametoa taarifa rasmi kabisa kwenda kwa Juma Lokole, lakini pia vile vile kwenda kwa Maimartha wa Jesse. Maana Maimartha bwana na Juma Lokole hawa ndio wadaku kweli kweli huko Instagram, na wamekuwa wakizungumza kuhusiana na kila skendo ambazo zinamhusu Hamisa Mobetto. Kwa hiyo bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram Hamisa bwana ameweka ujumbe hapa ambao kidogo tunaweza kusema kwamba uko very strict, yani amenyosha maelezo. Umeona bwana, hataki tena ujinga, hataki kuona hivi vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea huko mitandaoni, kumbe vinamkwaza. Hamisa ameandika kwamba bullying na harassment imekuwa too much Tanzania mpaka imefikia hatua watu wameifanya kuwa ni kitu cha kawaida na hata kufurahia. Watu wengi sana hawajui damage wanayoitengeneza wanaweza kuweka kwenye mioyo na akili za mtu mwingine, kisa tu wanataka peji zao ziende, vipindi vyao vipate views, comment na comment ziingie katika content zao. Behind every screen kuna mtu mwenye hisia, familia na maisha yake. Sio kila kitu ni content, sio kila kitu ni cha kuchekwa, na sio kila attention inafaa kufuatwa kwa gharama za kumuumiza mwingine. Hamisa akaendelea hapa kuandika kwamba tujifunze kuwa na humanity, yani utu. Tujifunze kujua mipaka, kwa sababu unachokiona kama burudani au content kwako kinaweza kuwa na maumivu makubwa sana kwa mtu mwingine. Bullying sio entertainment, yani sio burudani, harassment sio content, na pia vile vile kuuliza watu wengine hakiwezi kuwa kuchukuliwa kwamba ni kitu cha kawaida.
Kwa hiyo hapa bwana Hamisa Mobetto ametagi viongozi wa serikali kuhusiana na hii issue. Hapa bwana amemtagi Mheshimiwa Paul Makonda, Baba Kigan, amemtagi Mwana FA, amemtagi Gwajima na pia vile vile ametagi mpaka TCRA Tanzania, yani mamlaka ya mawasiliano Tanzania. Kwa hiyo kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea ni kwamba Hamisa Mobetto bwana ameiomba serikali iingilie kati.